Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo Bwana ametupa tafakari kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Haya ni maneno ambayo watu wa mji walimwambia Elisha kwamba hapa mahali ni pazuri, ukiangalia mandhari ni mazuri, kila kitu kinaonekana ni kizuri, lakini kuna shida. Shida ni nini? Hatuwezi kuzalisha, kwa sababu ili kuweza kuzalisha, kulima na nini, maji hatuwezi kunywa, hatuwezi kupika, maji hamna. Maji yaliyopo ni machungu, hayafai, na nchi inazaa mapooza. Manake maji ni machungu. Mji umeonekana ni mzuri, unapendeza, majengo marefu mazuri, ukisimama unasikia uko mahali pazuri, lakini huwezi kufanya kitu hapo, huwezi kuzalisha hapo. Kila unapotaka kuzalisha unashangaa mji unazaa mapooza. Mapooza manake vitu haviendi, vitu havifanyiki. Ukisema ufanye hiki unashangaa. Nakumbuka miaka ya nyuma wakati natamani kuhamia Dar es Salaam, tulikuwa Moshi zamani, nilikuwa nafanya biashara, familia tulikuwa tunakaa kule, mume anafanya kazi kule, so everything was huko. Nikawa mimi nafanya biashara, nazunguka huku na kule, nikawa na mawazo kwamba tuhamie Dar es Salaam, kibiashara nitapanuka zaidi. Niliangalia mahali nilikuwepo, nikaona ule mji ni mdogo. Nikiangalia mimi nafanya biashara kubwa, nasafiri naenda Ulaya, nachukua mali nakuja nauza. Sasa Moshi ni mji mdogo ambao haupanuki kiwateja, maanake hauzalishi inavyotakiwa. Hata kama wewe utakuwa na mawazo makubwa kiasi gani, lakini huwezi kuvuka ile limitation ya aina ya mji ulivyo, wingi wa watu walivyo, na sura kamili ya aina ya watu na maisha yalivyo. So nilikuwa nikija na mali nauzia Dar es Salaam. Moshi inakuwa ni kwa sehemu ndogo, kwa sababu wateja ni wachache. Na hasa ukiangalia vitu ambavyo walikuwa tukileta na watu tulioko, yani aina yetu ya maisha tuliokuwa nayo sisi Moshi, vitu hivyo vinaonekana havitakiwi huko, maana hakuna mahali pa kuvifanyia kazi, hakuna mahali pa kuvitembelea. Ni kama vile uchukue viatu virefu vya visigino vya futi sita, sorry, inchi 6, uende ukapeleke kijijini kwenye milima watu wanakoishi, useme unauza kule. Sasa watu kule wanapanda milima, watapandaje milima na viatu hivyo? Lakini ukichukua flat shoes ukapeleka kule, vitakuwa na wateja. Unaona, kwa sababu ya aina ya mazingira. Sasa aina ya jinsi ambavyo watu hawa walikuwa waishi ilikuwa inakataana na mji, mazingira yake yalivyo, pamoja na kwamba mji ulionekana ni mzuri na watu waliona unafaa kuishi, lakini ikawa haiwezekani kuzalisha kitu mahali hapo. Wakati huo sasa tulipowaza kuja Dar es Salaam, tukaongea kifamilia na mme wangu, tukakubaliana mi nafanya biashara hivi na hivi, na kweli nilikuja nikafungua biashara. Lakini nakumbuka siku hiyo nilikuwa mahali kunaitwa Kitumbini, nimeenda na kununua mali, yani of course nilikuwa ni mfanyabiashara wa hivyo kuuza, kununua na kadhalika na mavi. So kila kitu kwangu ambacho kilikuwa kinafaa na kiona kinafaa kwa ajili ya wateja, basi kilikuwa ni biashara kwangu. Nikawa niko Kitumbini, Nilikuwa nimewaza kufanya biashara aina fulani, lakini kitu nilikuta hapa Dar es Salaam, kila kitu nilichokuwa mimi nakiwaza nikiwa Moshi nataka kufanya sasa nikiwa Dar es Salaam, nakuta tayari kilishafanywa. So mimi nikajikuta kwamba mji huo wanizalishia mimi mapooza, kwa sababu kila nilichokitafakari mimi kwamba naweza kufanya kwa akili niliokuwa nayo, ufahamu niliokuwa nao kulingana na mji niliokuwa nikikaa, ufahamu wangu ulifika kwenye kiwango hicho. Nimekuja kwenye mji mkubwa nikifikiri kwamba ile idea ninayo itafaa, lakini nimefika huku Dar es Salaam nimekuta wenzangu, mimi ninakoamkia wenzangu walilala huko juzi. Ninakotaka kuamka leo wenzangu walishaamka huko na walishafanya. So nikajikuta siku hiyo nimesimama stendi hapo Kitumbini na ngoja usafiri. Sikumbuki nilikuwa naenda wapi, lakini nilikuwa nangoja usafiri pale, nikiwa so disappointed, nimekata tamaa kwa sababu kilichokuwa kimenileta Dar es Salaam nifanye, nilijikuta siwezi kufanya. Mji ulionekana machoni pangu ni mzuri, watu walionekana ni wengi, biashara zilionekana zikiwa zimechangamka, kila mtu anauza, kila mtu anafanya hivi, kila mtu anaenda hivi, kila mtu anafanya hivi, as you know Dar es Salaam ilivyo. Lakini nilipokuja ku experience yale maisha ya Dar es Salaam, nilikuta ya kwamba ni magumu. Nikiwa nimesimama pale stendi, ninatafakari, ninawaza, nikawa naona mbona mji wa Moshi ni mzuri tena, kwa sababu niliona hapa kichwa changu lazima kizunguke kama pia mara 1000 zaidi ya jinsi kilikuwa kinazunguka, ndipo niweze succeed kufanya biashara hapa, kwa sababu kila unachotaka kugusa kimeshaguswa. Tena sina mtu mmoja na wengi. Kwa hiyo nikajikuta kila ninapotaka kuingia sina mahali pa kuingia. Hawa watu wakamuona nabii Elisha, wakamwambia, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kila ukitazama kwa macho ya kibinadamu unavutiwa kukaa mahali hapo, kama bwana wangu aonavyo. Tena namwambia Elisha, kama unavyouona mji we kwa macho yako, si unauona ni mzuri, eh? Unapendeza, unaonekana kwamba kila kitu kinaweza kikafanyika hapa. Lakini kukatokea na dosari iliyosema, lakini maji yake hayafai na nchi kuzaa mapooza. Watu wale walikaa kwenye nchi ama kwenye mji ambao ulikuwa hauna faida na wao, pamoja na kwamba ulikuwa unaonekana ni mzuri. Leo unaweza ukawa wewe ni mwanadamu, ni mtu uliyeumbwa na Mungu, ni mtu uliyemjua Mungu, ni mtu uliyeokoka, ambaye unaona maisha ya wokovu uliyaona ni mazuri, kwa sababu uliingia ndani ya kanisa ukaona watu wanarukaruka, wanaimba, wanacheza, wanafurahi, ukasema maisha si ndio haya? Ukaona watu wanafurahia, wanacheza, wakiimba sifa, wanaruka, na ukaona maisha si ndio haya, ukayafurahia, ukaamua kuingia kwenye wokovu. Na ulipoingia kwenye wokovu sasa ukaanza kuona, mbona kwazaliwa mapooza humu, mbona hakufai? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo watu hawa walivyoona. Mimi nilisimama kwenye kituo kile cha basi nikiwa kama mtu mwenye huzuni fulani isiyoeleweka. Ni huzuni ya namna gani? Wako watu wameingia ndani ya wokovu wakiwa wamejawa furaha tele kwamba wanaingia kwenye wokovu, lakini walipoingia ndani ya maisha ya wokovu wakakusanyika katikati ya watu waliookoka, wakakata tamaa, wakaona ni nini hii? Mbona huu mji unaoitwa wokovu maji yake ni machungu? Mbona sasa sioni kile ambacho nilikuwa nakitazamia? Na mimi nilipookoka pia nilitazamia kila mtu ndani ya wokovu ni mtakatifu, Nilipoingia ndani ya wokovu, nikakutana na watu wanauana, nikakutana na watu wanapigana, nikakutana na watu wanachokozana, nikakutana na watu wanasengenyana, nikakutana watu wanaibiana waume, nikakutana na watu, yani nikakuta kila aina ya uharibifu umekaa humo ndani. Wokovu uliokuwa established mbinguni leo ukaonekana unazaa mapooza. Mapooza yanatoka wapi? Tuiangalie tafakari ya leo kwa sura hii. Mwanadamu ambaye ameshindwa kukabidhi nafsi yake kwa Bwana kwa asilimia zote atazalisha mapooza na maisha yake yatakosa kuwa mfano, maisha yake hayataweza kuonekana. Nilikata tamaa, nikatamani kurudi Moshi, lakini nikasikia sauti ikisema ndani yangu nikiwa nimesimama kituoni. Nasema habari ya vitu nilivyotafakari kwa kama dakika 10 ama 5, nikiwa nimesimama peke yangu na watu wengine wamesimama kwenye stendi. Hawanijui, siwajui, lakini sote tunasubiri usafiri na wengine wana shughuli zao. Lakini katika kusimama pale, dakika hizo chache nilizokuwa na tafakari zilisababisha ushindi wa maisha yangu hata leo hii. Mshindi gani ulisababishwa? Ndani ndani kwenye kilindi cha moyo wangu, nje, macho ya nje yalionyesha kukata tamaa kwa sababu ya kile ambacho nilikiona tena kwamba sasa siwezi kufanya biashara huku. Nitamuuzia nani? Mimi nimekuja na mawazo, najua nikija huku nitauza, nitafanya hivi, lakini nimekuta haiwezekani. Utamuuzia nani kitu ambacho tayari watu walishaachana nacho, vimekaa tu ni kama biashara kawaida. Na mimi sasa mpaka nitulie, nitafute nini nitafanya, nitatokea wapi? Nikaona ngumu. Alafu kila kitu kukipata kilikuwa kigumu kipindi hicho. Hata ukitaka kufungua biashara mahali ukitafuta, nakumbuka ndo kipindi nikatapeliwa kabisa, nikapata chumba kule mahali panaitwa Mavuno House, hata sijui saizi kunaitwaje tena. Nikasema fadhali nimekuja na nimepata chumba hapa, kumbe nimetapeliwa. Nikakuta watu wamekaa kwenye ofisi. Wacha nicheke leo. Wamekaa kwenye ofisi, tukaongea, kasema natafuta chumba cha biashara hapa. Wakanambia iko biashara chumba hicho hapo. Kumbe waizi bwana. Nikaliwa hela zangu. Tena wakaniambia, nikasema hiyo ilikuwa ni siku ya Jumaa ngapi, sijui Ijumaa. Kasema basi nitakuja kuanza kupatengenezea kesho. Yaani nakata tu mastoria kufupi, sielezi kwa kirefu ilikuwaje mpaka nikaibiwa. Lakini kwa kifupi nikaibiwa. Nikalipa hela ya kodi kwa mtu ambaye naambiwa ni mwenye nyumba niliyejulishwa kwake. Kumbe sio mwenye chumba hicho, yani yeye alikuwa amepanga kama ndo mwenye biashara. Kumbe nimeibiwa, kumbe ni waizi. Sikuwaona, nikaja nikakuta hamna mtu, Jumatatu hamna mtu, Jumanne hamna mtu, ndio nimeingizwa Dar es Salaam mjini. Naona kila kitu hakiwezekani, mji unazaa mapooza, maji machungu. Kila nifikiri ni rahisi, nikaona ni kigumu. Moshi kupata nyumba ya biashara ilikuwa just like that, unapata. Dar es Salaam unaona hamna mahali nilipofikiri naweza kupata vitu nilivyofikiri naweza kupata, nikakuja kugundua kwamba siwezi kuvipata. Nikaishia kupanga chumba huko kunaitwa Mkwajuni, Kinondoni huko Mkwajuni huko ndani, ndio nikaanzia biashara huko. Nataka kusema nini? Maji, mambo yanayoendelea katika mji huu yalikuwa ni machungu. Kumbe wao wanaona watu wanapita huku na kule, unafikiri wana maisha, kumbe hawana maisha. Wengine wanakusubiri wewe wakuibie. Wanakusubiri wewe uingie kwenye wokovu ndio waanze kukuibia na kukuharibu. Kumbe humo ndani kuna watu ambao wamewekwa kule na shetani wapo. Kumbe kule ndani kuna watu washaharibika, wanazaa mapooza, hawana kitu kizuri ambacho walichonacho. Lakini je, na mimi nizae mapooza? Jibu ni hapana. Nina dakika kadhaa ambazo nilitafakari pale stand, ndipo sauti ndani yangu ikazungumza ndani yangu, wakati huo sijaokoka, ndani yangu Na sasa najua alikuwa ni Roho Mtakatifu. Wakati alikuwa sijaokoka, sijui. Ikasema ndani yangu, tutabanana humu humu, kama jinsi ambavyo wao wameweza na mimi nitaweza. Kama jinsi ambavyo walifanikiwa kwenye biashara hizo, kuna siku walianza katika hali ambayo ninayo mimi leo, na kuna siku na mimi nitafikia kama walivyokuwa wao. Hivyo basi tutabanana humu humu. Nakumbuka nilipigia watoto wangu simu nikawaambia, jamani, huku mambo ndio kama vile sijui tena, naona kama kichwa kinazunguka kama pia, maana sielewi tena. Lakini nikapata solution kwa dakika kadhaa nikiwa nimesimama stand, kabla basi alijaja kunibeba, nikawa nimeshapata majibu. Wewe umehangaika kwenye wokovu, ukihamahama huku na kule, ukiwa huna tumaini, umehangaika ukibadilisha hiki na kile, ukihama miji, ukihama huku na kule. Kuhamahama hakuleti majibu. Unatakiwa kupata majibu yaliyo sahihi. Hao walimwambia Elisha, na Elisha alikuwa amebeba majibu yao. Mstari wa 20 anasema, akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakaleta. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Umehama miji, umebadilisha, umeolewa mara tatu mara nne ukitafuta mume mzuri, umebadilisha kazi ukitafuta kazi nzuri, umehamahama makanisa. We mmoja akanambia nimeshachungwa na wachungaji 60. Sasa sielewi alikuwa anakaa kanisani miezi 6, mwaka, miezi 3. Maana mtu mwenye kusema nimechungwa na wachungaji 60 hana miaka 60. Ndio tuseme aliokoka tangu day 1 anazaliwa mwaka wa kwanza. Sasa unaweza ukaona inawezekana ni wewe pia umechungwa na wachungaji wengi na kila mchungaji umeona hafai. Kumbe unahitaji neno moja kutoka mahali. Bwana akupe neno hilo leo kutoka kwenye tafakari hii, na aseme na moyo wako. Kukata tamaa kwako na kuhamahama na kuhangaika kuweze kuisha leo. Lipokee neno hili kutoka kwenye tafakari ya leo. Kile ambacho kimekuwa kikikusumbua, ukifikiri ya kwamba utaweza kukipata mahali, niseme na wewe neno hili, unachokitafuta kiko ndani yako, kiko ndani yako, kiko ndani yako. Hakiko huko unakohamia, hakiko huko unakokimbilia, na hakiko huko unakokwenda. Bwana aliwaambia taifa la Israeli kwenye Kumbukumbu sura ya 30, akasema, kwa maana kwanza aliwapa maagizo, lakini sasa anasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, kwamba hayana uzito. Chochote unachotaka kufanya hakina uzito. Popote unapoishi hapana uzito. Katika lolote unalofanya halina uzito. Anasema, ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari Akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kufanya. Wewe kila siku uko mlangoni kwa nabii aseme neno kwako, prophesy, prophesy, tabiri, sema baba. Hayo hayatakusaidia kwa sababu yale yanayotakiwa kutenda kazi ili maji yaliyo ndani yako yasiwe machungu na yasizae mapooza, hicho kitu kiko ndani yako wewe. Bwana akawaambia taifa la Israeli, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Hili ni neno la tafakari siku ya leo. Kila kitu kiko na wewe, maamuzi yako kwako. Amesema mstari wa 15, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema. Hayo ndiyo tumewekewa sisi, uzima na mema, na mauti na mabaya. Katika yale atuagizayo kufanya, katika yale maisha ambaye Bwana alikusudia sisi tuyaishi, ametuwekea ili tuweze kuyafanyia maamuzi, na tusipoyafanyia maamuzi ndiyo yanayotugharimu leo na kuzalisha mapooza kwenye maisha yetu. Hata kila tunachokifanya hakiwezekaniki kufikia hatima njema, na yale ambaye Bwana amekusudia katika maisha yetu hayafanyiki, hayasimami, tunakimbia kimbia. Leo lisikie neno la Bwana. Tafakari ya leo inakutaka urudi ndani yako ukatafute maisha yako na kuyachunguza, ni wapi umeacha kusikia na kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Uanze kutengeneza na kufanya vitu vyako viwe sawa, ili Bwana aweze kuonekana kwako. Ni wewe umejizuilia, ni mimi nimejizuilia, ni mimi nikajifungue sasa, ili Bwana aweze kuonekana. Acha kwenda kusema nataka deliverance, nataka kufunguliwa, naomba nifungulie, unatoa pesa, sijui nibomolee madhabahu ndani yangu. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe unataka mtu aje akabomoe madhabahu ndani yako? Wewe ndio unahifadhi hiyo madhabahu. Mungu aliwaambia taifa la Israeli, mtakapoingia pale, bomoeni zile madhabahu, kateni kateni maashera, vunjeni vunjeni kila kitu, haribuni, na jina lake lisionekane pale. Futeni na jina pia. Wewe bado jina la shetani umeweka. Tamaa bado unayo, mambo haya na yale bado unayo, kusengenya bado unapo. Kwa nini usizae mapooza? Kwa nini maji yako yasiwe machungu? Maji machungu na matamu kwa nini yatoke mahali pamoja? Huwezi kumwabudu Mungu aliye hai, na chema hakiwezi kutoka kwako, kwa sababu kinywa cha nena mabaya, moyo wawaza mabaya. Leo tafakari yetu ya leo imekuwa ndefu kidogo, lakini kwa faida yako na ya kwangu, na turudi ndani yetu. Elisha alibeba ufumbuzi wa kitu ambacho wale watu wa mji ule hawakujua. Na tafakari ya leo imebeba ufumbuzi wa kile ambacho yamkini hukutarajia ndani ya moyo wako. Yako mambo madogo madogo sana ambayo umekuwa ukiyafanya, ukiyasema, ukiguna ndani, ambaye mtu haoni hasemi. Mtu amekupigia simu wewe unaguna ndani, mtu anasema na wewe umeguna ndani, watu wengine ukiwaona unaguna ndani. Hayo yote ni kizuizi. Kama ulikuwa hujui, jua leo. Usitafute kwamba ulienda kulala gesti, usitafute kwamba si uliiba mali ya mtu. Tafuta yaliyo ndani yako wewe, ambaye yamehifadhika ndani yako, ambaye ndio yamesimama kama kizuizi, ili Bwana aweze kuonekana kwako na kwangu. Wacha tafakari ya leo ikaseme na nafsi zetu, na Bwana atutendee katika jina la Yesu Kristo. Bwana atutendee, amen.